Maombi ya kufunga na kuomba usiku yataanza tarehe 23 hadi tarehe 25 ya mwezi wa 7 mwaka 2025. Hii ni taarifa maalum kwako mwanafamilia wa Maombi ni Dawa, Maombi Tiba. Napenda kukupa taarifa hii ya kwamba tutakuwa na maombi ya kufunga na kuomba yatakayoanza usiku. Ratiba ya maombi hii itaanza usiku baada ya kula chakula cha mchana, mwisho itakuwa ni saa 9. Baada ya hapo tutaingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Itabidi uambie mwili wako kwamba unaingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Na maombi yetu tutafungua saa 12 asubuhi, yatadumu kwa siku tatu, yani siku ya Jumatano ya tarehe 23 hadi Ijumaa. Wale ambao mko mbali, tutakuwa na ratiba ya ibada ya maombi kuanzia saa 2 usiku hadi saa 4 usiku, na ratiba hii itakuwa live kupitia YouTube channel kwenye akaunti ya Maombi ni Dawa au akaunti ya Maombi Tiba. Ukiingia hapo mida ya saa 2 utajiunga moja kwa moja na maombi pamoja nasi na utaweza kuona kile kinachoendelea, na hakika Mungu atakufungua. Tunatamani tumuone Mungu katika maombi haya. Ni maombi ambayo tunaingia tukiomba Mungu afungue mambo mbalimbali ambayo yamefungwa. Ikumbuke kwamba nyakati za usiku ndizo ambazo shetani anafanya kazi, ndizo ambazo shetani anafanya mambo mengi ya kufunga watu na uharibifu wa kila namna. Hivyo Mungu ametupa msukumo maalum tuingie kwenye maombi ya kufunga na kuomba usiku. Tambua kwamba nyakati za usiku ni nyakati ambazo Mungu naye anafanya ulinzi na wokovu kwa watu wake. Utakumbuka nyakati ambazo Mungu alikuwa amemwambia Musa aweze kugawanyisha bahari ya Shamu. Lile jambo lilifanyika nyakati za usiku. Nyakati za usiku Musa aliendelea kufanya mchakato wa maji yaweze kugawanyika. Hivyo nyakati za usiku wa manane, nyakati za usiku wa maombi, tunaenda kumwomba Mungu akagawanyishe kila ambacho kilikuwa kina njia. Kila mahali ambapo njia ilikuwa haipatikani, maombi haya yakafanye njia ikapatikane kwa jina la Yesu. Ni maombi ya kumwomba Mungu afungue njia. Kwa hiyo ratiba maombi itakuwa ni saa 2 usiku. Tutakuwa tunakutana wale ambao mko Dar es Salaam, pale kanisani kwetu Dar es Salaam, Mbezi ya Malamba Mawili. Muda ni kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 4. Yatakuwa ni maombi makubwa, maombi yenye nguvu sana. Kuna mtu ambaye unahitaji ni kubebe kwenye maombi au tukubebe kwenye maombi, utatuma mahitaji yako yale ambayo unataka tuyasindikize kwenye maombi, na hakika utaenda kumuona Mungu katika maombi haya ya mfungo. Jitahidi kufunga, ni kitu muhimu. Shetani akakwambia kwamba huwezi kufunga, wakati mwingine ukajisikia uchovu, ukajisikia umechoka, ukajisikia una vidonda vya tumbo. Weka imani. Mungu anaangalia ndani. Ukiamua kutoka ndani, Mungu atakusaidia. Mungu atakuwezesha. Ukishakula chakula cha mchana saa 9 ile, mwisho saa 9, yani unaweza kula muda wote, lakini baada ya saa 9 itakiwa ule, utakuwa tayari umeshaingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Tutafungua saa 12 asubuhi. Usiku utakuwa unaamka, unafanya maombi, unafanya maombi, unafanya maombi kulingana na ratiba ambayo utajiwekea, na kwambia utaenda kumuona Mungu kwa viwango visivyokuwa vya kawaida. Lakini pia siku ya Ijumaa tutakuwa na ibada muda kuanzia saa 10 mpaka saa 12. Ibada kubwa kubwa kabisa. Tutakuwa na jopo la watumishi wa Mungu zaidi ya 12. Watumishi wa Mungu zaidi ya 12 kwenye madhabahu. Lengo ni kuomba, lengo ni kuwaombea watu, lengo ni kumuita Mungu. Wapako mafuta kutoka sehemu mbalimbali zaidi ya 12 watakuwepo kwenye madhabahu ya Maombi ni Dawa, watakuwepo kwenye madhabahu ya Rehoboth. Kwa hiyo wale ambao mtatuma maombi yenu, maombi yenu yataombewa na watumishi wengi. Ni jopo kubwa, ni kongamano kubwa. Na wewe ambaye unatamani kufika Ijumaa, tutaanza ratiba ya maombi ya nyakati za Danieli. Maombi ya nyakati za Danieli yataenda Ijumaa, Jumamosi, tutamalizia Jumapili. Ijumaa saa 10 mpaka saa 12, ratiba ya maombi ya nyakati za Danieli. Nyakati za Danieli zilikuwa ni nyakati ngumu, lakini Mungu alikuwa anamsaidia kwa namna ya ajabu. Mungu aliwatokea wakina Danieli kwenye vipindi vigumu visivyokuwa vya kawaida. Mungu alionekana akawa mtu wa nne. Nataka katika kipindi hichi Mungu akajitokeze kwa viwango visivyokuwa vya kawaida. Walete wagonjwa na shida mbalimbali, Mungu atawafungua. Zaidi ya watumishi 12 tutakuwa pale madhabahuni tukiomba kwa ajili yako, na hakika utaenda kuona mkono wa Mungu. Lakini pia ratiba yetu ya Ijumaa itakuwepo saa 2 usiku, lakini itakuwepo kuanzia saa 10. Jumamosi hatutafunga, ratiba ya maombi itakuwa imeisha. Kwa hiyo Jumamosi tutaanza ibada yetu saa 10, tutamaliza saa 12. Jumapili ibada yetu itaanza saa 4, tutamaliza saa 7:30 mchana. Nakukaribisha sana. Ninakuomba ufunge.
Na Mungu atakusaidia. Wale ambao mnaendelea kunifuatilia, taendelea kutoa ratiba mbalimbali zinazoendelea, maneno ya kusimamia na maandiko ya kusimamia, ili iwe rahisi unapoingia kwenye maombi, uwe na network au uwe na muunganiko wa moja kwa moja. Mungu wa mbinguni akubariki, Mungu akutie nguvu. Shalom shalom.